Kung'atuliwa kwake kuna kiuka sheria. Kwingineko, mkurugenzi wa mashtaka ya umma Renson Ingonga anapendekeza kufunguliwa mashtaka ya ufisadi kwa gavana wa Bomet Hilary Barchok na aliyekuwa gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati kufuatia uchunguzi wa tume ya kupambana na ufisadi EACC. Wawili hao wanatuhumiwa kupokea pesa kiasi fulani kwa kufanya biashara na serikali za kaunti kinyume na sheria. Na kama anavyoarifu Daniel Kariuki, haya yanajiri siku chache tu baada ya EACC kumtaka DPP kuongeza kasi kuhusu faili za ufisadi zilizowasilishwa katika ofisi yake.
Gazeti la The Standard limekuwa kwenye mstari wa mbele kutoa msukumo kwa ofisi zinazohitajika kupambana na ufisadi kujikakamua. Na siku chache baada ya gazeti la The Standard kusema kuwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Renson Ingonga alikuwa kiungo dhaifu kwenye vita dhidi ya ufisadi, Alhamisi DPP amependekeza viongozi wawili kufunguliwa mashtaka wakiwa ni gavana wa Bomet Hilary Barchok na aliyekuwa gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati. Kwenye barua kwa vyombo vya habari, DPP amependekeza Barchok kufunguliwa mashtaka kwa madai ya kujinufaisha binafsi na kupokea zaidi ya milioni 2.7 kutoka kwa kampuni ambazo zimefanya biashara na kaunti ya Bomet kati ya mwaka wa kifedha wa 2019, 2020 na mwaka 2024 na 25. Ingonga ametaka Barchok na maafisa wengine wa kaunti kufunguliwa mashtaka kwa kujinufaisha kibinafsi kinyume na sheria. Wangamati naye anatuhumiwa kwa kufuja pesa za umma zaidi ya shilingi milioni 70.2 kupitia zabuni kwa serikali ya kaunti. Kulingana na Ingonga, pesa hizi zilifujwa kupitia utoaji wa zabuni kwa njia zisizofuata sheria na kampuni zinazohusishwa na wafanyikazi wa serikali ya kaunti. Ingonga amethibitisha kupendekeza kufunguliwa kwa mashtaka kadha wa kadha kwa magavana hawa wawili. Haya yanajiri siku chache baada ya EACC kusema kuwa faili za wanaojihusisha na ufisadi zilikuwa zimekwama katika ofisi ya DPP, huku Rais William Ruto akisisitiza vita dhidi ya ufisadi.
The Commission is actively pursuing cases worth about 1.8 billion Kenya shillings involving 822 county officials.
DPP amesema kuwa uchunguzi dhidi ya gavana wa Kiambu Paul Kimani Wamatangi na gavana wa Marsabit Mohamed Mahmud Ali unaendelea. Daniel Kariuki, KTN.
Naam, tuelekee huko Meru.